Yasiru almunadi bitahkimi shari'ati bitahkimi sharia mumtathilan huwa laha qabla dhalika, na akawa yule mwenye kuwalingania watu kuhukumu sheria ya Mwenyezi Mungu ni mwenye kufuata amri yeye kabla ya watu wengine. Tumuone yeye mwenyewe, tumuone mkewe, tuone familia yake, asimame sawa sawa yeye mwenyewe kwanza, akhlaki zake kwanza. Wewe walingania tarbia, miaka nenda miaka rudi, kila siku tarbia tarbia, wewe mwenyewe umefeli, umefeli kwenye tarbia, akhlaki chafu, unawalingania watu kwenye tarbia, uongo, uzushi na mengineyo. Vipi utaweza kuwaongoza watu? Kwani lazima watu wenyewe kwanza wasipige kelele kwa watu. Indama yazidu ikhlasuna lilakhira ala ikhlasi lkufari lidunyahum. Hii ni nukta muhimu. Ni pale ambapo nusra itakuja, ni pale ambapo itazidi ikhlasu yetu katika kuipenda akhera kuwazidi makafiri wanavyopenda dunia. Yatakikana sisi tuipenda akhera zaidi kuliko makafiri wanavyopenda dunia. Makafiri wanapenda dunia, basi sisi tuwazidi kwenye kuipenda akhera, lakini inaonekana hata sisi tuwazidi sasa katika kupenda dunia. Nusra haiwezi kuja. Na kukupenda dunia alama zake ni kuandaa mambo ya akhera katika familia zetu na nafsi zetu, tukawaandaa watoto wetu kwa ajili ya akhera wakamtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili haliwezekani kama watoto wa Kiislamu hawatojua akida ya Kiislamu na kuijua Qur'ani lafdhan wa maana, tilawatan wa hifdha. Ikiwa hilo haliko, hakuna nusra Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na itakuwa ni ndoto. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. Lau kwamba watu wa miji wangeamini kisawasawa wakawa wacha Mungu, sisi tungefungua baraka za mbinguni na ardhini. Lakini imekuwa nini? Watu wameamini kisawasawa wakawa wacha Mungu, ziko wapi barakati minas samai wal ardh? Kwa hiyo tasubiri tu kwamba Amerika itapinduliwa juu, nyinyi mmelala tu hivi, mwangalie mavideo uchafu, mmelala kazi kula mirungi, mmelala kazi kupiga maswali mabarazani na kusengenyana. Haiwezi ikaja nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima nafsi watu wauishe nyumba za Mwenyezi Mungu kwa dhikri, yani dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kusoma Qur'ani na kuweka durusi za ilmu na kuuisha mjitama wa Kiislamu kwa amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, na mtu asimwogope yote zaidi ya Allah subhanahu. Lakini ikiwa watu waogopana kwenye kuamrishana mema na kukatazana maovu, na wewe wamcha mtu fulani, hapo dini haiwezi kwenda mbele, na wala usitaraji nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Indama na'lamu anna al-i'dada shartu at-tamkini, wakati tutakapokuwa tushafahamu sisi, bado tujafahamu kwamba kujiandaa ni sharti katika masharti ya kupata umakinifu katika ardhi. Wan-nasru wa'dun, na pale ambapo tutakapofahamu kwamba hii nusra ni ahadi, Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba nusra itakuja, bikhilafi ma taz'umu ba'd al-harakat al-islamiyya allati akasat hadhihi al-qaida, kinyume na vile zinavyodai baadhi ya harakati za Kiislamu ambazo zimebadilisha kanuni hii. Fakana ma kan, yakapatikana yaliyopatikana, haithu iktasarat ala tadhkiri muslimin bima ya'udduhu al-kuffar min quwwatin wa mu'amaratin dhiddana, yakawa yaliyokuwa, yakapatikana yaliyopatikana, kiasi ambacho baadhi ya jamaat wakawa wametosheka na kuwatisha Waislamu yale yaliyoandaliwa na makafiri na nguvu. Mtu asimama, Amerika iko hivi na hivi na hivi, wana silaha, wana hiki, wana ndege hii. Yani mtu asimama anatoa habari za Amerika, makafiri wamepanga hivi. Sasa Muislamu, kuna makafiri wamepanga, mimi nifanyaje sasa? Anakata tamaa, papigwa huku, watu wapigwa. Kwani taarifa za habari zinazosoma misikitini baada ya kuwajenga watu itikadi sahihi. Ikawa misikiti ndio sehemu ya kutolea taarifa za habari. Mtu akaa asikiza BBC, akaa asikiza Deutsche Welle, sio kadhaa wa kadhaa, akaa huko asikiliza huko Ujerumani, akija toa habari msikitini. Jana katika gazeti la jana, sio, yani msikiti umekuwa ni kituo cha kuwapasha watu habari. Nani anayeshindwa kusikiza habari? Wafundisheni watu kwa nini wamefikishwa hapa kiukweli. Msiwasomee watu historia hata miaka 100 hazijafika. Historia Tanzania ya Uislamu miaka 100 bado, miaka 200 bado, historia juzi juzi tu. Wasomeeni watu mambo ya kale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake yaliyowafika na namna gani waliweza kujitetea katika matatizo haya. Kwa nini tunawaficha Waislamu? Tayib, tumalizie hii tuswali, tukimaliza tumemaliza insha Allah. Watanasat mukhalafata al-khalaf.
Lisalafihim fi kathiri min al-umuri, kisha wakajisahauliza kule kukhalifiana watu wa sasa na wema wao waliotangulia. Yani watu wataja matatizo na mbinu za kikafiri zinazopangwa, huku wakaghafilika yale ambayo wakaghafilika na makosa wanayofanya Waislamu wenyewe. Jamani, sisi tuna makosa, Waislamu hawana makosa? Sasa mbona hatuwakumbushi kwamba Waislamu wamefanya makosa kadha wa kadha ya kukhalifiana wao na wema wao waliotangulia? Kwa nini tusiwarudishe katika mstari huu? Lazima watu warudishwe kwenye njia. Tuacheni hivi, tufanyeni hili, wema wa kufanya hivi, waliotangulia wa kufanya hivi. Jamani, turudini hapa, tukifanya hivi tutafanikiwa, na si kuwatisha watu na dola za kikafiri. Hizo ni nguvu dhaifu kwa Mwenyezi Mungu. Inna kaida shaitani kana dhaifa, hila na vitimbi vya shaitani ni dhaifu mno. Tayib, indama nakunu, wakati tutakapokuwa sisi kanisai al-ansari, kama wanawake wa Ansari wa Madina, allati sarahna ila shakki murutihinna watahajjubi biha sa'ata nuzuli ayat alhijab. Tutakapokuwa sisi ni kama wanawake wa Ansari wa Madina, wakati ambapo walifanya haraka kupasua maguo yao kwa ajili ya kutengeneza niqab, wakati ilipoteremka aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha aya ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Kabla ya watu hawajatawanyika katika majlis, mmoja akatoka mbio akaenda akawaambia, jamani, wateremka aya, waambiwe wanawake wa Kiislamu wajisitiri. Watu wamekaa kwenye majlis ya Mtume haijakwisha na sherehesha, waonekana wanawake wanakuja na mabaibui yao na wametandika mitandio yao, asema kana kwamba katika vichwa vyao kuna kunguru weusi. Hapo kwa hapo leo mwanamke wa Kiislamu miaka 20 yaisha, akwambia bado kidogo, bado kidogo, na kibaibui chake cha sutu kina alama msalaba nyuma, mwili wote waonekana. Alafu wanasema kwamba sisi tumedhalilishwa na makafiri. Twajidhalilisha wenyewe. Suruali yako Muislamu mpaka leo ya kushinda ya buruta chini ya mifundo miwili. Ma tahta al-izari min al-ka'bayn fa fi an-nari. Sasa twashindwa nini? Bado Muislamu achonga ndevu au nyingine azifyeka kabisa na aweka sharubu kama pusi. Kitu gani kinachokushinda wewe? Bado Muislamu hawezi kuhudhuria swala za jamaa, bado Muislamu ana udhaifu katika akida, bado Muislamu ana udhaifu kwa familia yake, bado Muislamu hata kusoma Qur'ani hawezi. Sasa sisi Waislamu wa vipi? Tutaka nusra ipi? Mata nasrullah? Kama sisi tutabadilika kweli, khilafa itakuja hivi kama maembe tuyaanguka. Kwa maembe litakaa juu, likiiva, likishaiva wakati wake fika laanguka tu. Kwamba na khilafa na tuisubiri hivyo hivyo itaanguka kama maembe. La, hakuna kitakachoanguka hapo mpaka watu wabadilike, na la sivyo joto la watu tutakuja kuliona. Watu wataona moto hapa duniani, madhila na akhera moto, waliyadhu billah. Kwa hiyo tuwe kama wanawake wa Kiansari, hapo kwa hapo, hakuna kwenda hivi na hivi. Kwa nini tunashindwa katika dini yetu? Indama nakunu kakabi bin Malik alladhi aghrahu maliku Ghassana بعروض الدنيا وقد ضاقت به الأرض وقاطعه المسلمون فأحرق رسالته وقال وهذا أيضا من البلاء. Sisi tutakapokuwa kama Ka'b bin Malik ambaye alighuriwa na mfalme wa Ghassan kwa mambo ya kidunia, na hali ya kuwa ardhi ilikuwa finyu kwake yeye na Waislamu wakamtenga, na alipoletewa barua ya kuitwa na Malik Ghassan akaichoma na akasema hii pia vile vile ni katika balaa. Mfalme wa Ghassan alipojua kwamba Ka'b bin Malik al-Ansari radhiyallahu anhu amefanya makosa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa amri ya kumfanyia muqataa Ka'b bin Malik, akamughuri, akaandika barua, njoo taal halumma ilaina nuwasik, njoo kwetu sisi tutakufaraji wewe, tukupe mambo unayotaka wewe, toka kwenye Uislamu njoo huko. Kama ilikuwa ni Muislamu mwingine angetupilia mbali Uislamu, akaenda zake kwenye chama cha gati huko, akaenda kula gati, akaenda kula mirungi yake na mapombe yake na mabangi yake. Ingekuwa ni Waislamu wa zama za sasa. Yule akasema hapana, akaichukua barua ile akaitia katika moto, akasema na hii vile vile katika balaa. Mambo yako mengi, zimebaki nukta kama tatu au mbili, tumalizie mudhakira wetu huu, na hiyo semina yetu imekwisha, na tutajibu baadhi ya maswali inshallah ki baada ya swala. Kwa hiyo hilo tutalifanya baada ya sala, tutamalizia. Aqulu subhanaka allahumma wa bihamdik Wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Jazakumullah. Kisha insha Allah tufungue mlango wa maswali na kwa ajili ya faida zaidi. Kwa hiyo tumalizie insha Allah kuhusiana na masala ya mata nasrullah, wakati tukiwa tukizungumzia Hizbu Tahriri. Tumefikia katika kipengele kinachosema mata nasrullah, lini itapatikana nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Indama taqumu ukhuwatu al-iman wal munasara mithla ma, bila shaka kumeandikwa na mithlana, kwa hiyo sawa sawa ni mim, mithlama fa'ala al-ansaru hina qasamu buyutahum wa amwalahum wa azwajahum munasafatan bainahum wa baina al-muhajirin. Wakati nusra itapatikana, wakati utakapopatikana na kusimama udugu wa imani kwa kunusuriana, upatikane udugu wa imani kwa kunusuriana kama mfano walivyofanya Ansari wa Madina wakati walipozigawa nyumba zao na mali zao na wake zao nusu kwa nusu baina yao na baina ya ndugu zao Muhajirin. Yuhibbuna man hajara ilayhim walau kana bihim khasasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifia katika suratul Hashr na sura nyinginezo Al-Ansar, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa fadhila za kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake. Kwa hiyo sisi tukifikia hadi ya kusimamisha udugu wa kiimani kweli na kunusuriana, tukawa mfano wa Ansari wa Madina wakati walipozigawa nyumba zao, wakagawa mali zao, wakagawa, wakawakhiarisha watu wawaoe wake zao kwa wale wenye wake wawili, kwamba nina wake wawili na wewe ndugu yangu huna mke, sasa namwacha mmoja, wewe utazame unayemtaka, nimwache mmoja, kisha akaida umuoe wewe ili nawe uwe na mke. Kati kwa kati baina yao na baina ya Muhajirin. Ni udugu wa kiimani. Tusifikie kwenye kugawana na kukhiyarishana katika kuchagua wake wala katika kupeana mali. Basi udugu ubaki wa kimapenzi, tunakunusuriana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Udugu ambao utakuwa umejengeka kwenye mahabba tu, kwenye mahabba walwiam walmuwafaqa walilaf walinas, udugu wa kweli ambao utakuwa katika kuzoeana na kuishi vizuri, udugu ambao hauna muhaba ndani yake wala mudahana, udugu ambao hauna kupakana mafuta, udugu ambao hautakuwa kurembeshana, ni udugu wa kuamrishana, kunasihiana kwa kweli. Kwa sababu ukiwa na ndugu yako wewe, rafiki yako akuacha katika maasi, hakwambii, hakupendi, hakubainishii kwamba huu ni upotofu, hakupendi. Ikawa wewe wafanya munkari, wafanya bid'a, wafanya jambo la upotofu, yeye akutazama, aogopa asije kakuudhi, huyu hakupendi. Ndugu yako ni yule ambaye anapokuona wewe wapotea, wenda njia isiyo ya kweli, anakuongoza katika njia ya sawasawa, na huu ndio udugu wa kweli. Kwa hiyo tuwe wadugu, ndugu wa kweli kama alivyokuwa Ansari na Muhajirin. Tusifike huko walipofika kwenye kugawa mashamba, kugawa mali, kugawa wake, kugawa kadha wa kadha. Basi yabaki mapenzi ya kuoneana huruma kati yetu na kuingana katika haki na kunusuriana. Usikubali ndugu yako Muislamu adhalilishwe. Kwa hiyo ikifikia hadi hiyo, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta nusra yake. Indama yardakhu almujtama'u liamri Allah ta'ala fa idha ja'ahum al-amru min al-khalifa ahraqu al-khamra fayaltazimuna dhalika min al-marrati al-ula wa yahriqu ad-dama min ghairi raqabatin min shurtatin wala ghayriha. Wakati utakapokuwa umelainika mujtama na kufuata mujtama amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Itakapokuwa imewajia wao amri ya khalifa kwamba watu wamwage pombe. Amu angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake ilipokuja amri ya mwisho ya kuharamisha pombe, Maida 90-91, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Watu wakaingia katika majumba yao wakaanza kumwaga viriba vya pombe, mitungi ya pombe ikaanza kumwagwa, na hali ya kuwa kuna watu wametumia mali zao, mitaji yao, wakaingiza katika biashara ile. Yaani mtu ametoa mapesa yake mamilioni, amekwenda kununua pombe, ameleta nyumbani ili asupply kwa watu, ndio mtaji na ndio riziki. Yaja amri ya kwamba pombe ni haramu, fahal antum muntahun, hamkomi. Watu wasema intahaina intahaina, bila kuangalia ya kwamba sasa mtaji wa katika. Mtu aseme kwamba sasa jamani, sinimalize hii iliyopo ndani niuze, mtaji urudi, tuangalie mambo mengine, sasa biashara nyingine. Haangalii hivyo, hapo kwa hapo watu wanatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimesemekana kwamba Abu Talha alikuwa ana mali ya yatima, mali ile ya yatima ikawa anaizungusha kwenye kuuza pombe. Pombe ilikuwa si haramu, pombe haijakuwa haramu. Sasa imeshakuja amri na mali ya yatima yote ikaichukua kaitia katika pombe ili aizungushe, isikae tu ikaliwa na zaka au ikamalizwa kwa njia nyingine ikapitwa na wakati. Kwa hiyo mali ile akawa anaizungusha. Amri ilipokuja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia hakuna tena biashara, ni kumwaga tu, ni kumwaga tu, hakuna njia nyingine. Sisi bado twasuasua katika amri na makatazo, wajua bado kidogo kidogo basi, wajua mambo yenyewe yanavyokwenda kidogo dogo bwana. Yaani watu watakachukuliwa kidogo kidogo kama vile mayai, kwamba ukiyapeleka kwa nguvu yatavunjika, yatapasuka. Kidogo kidogo, mpaka lini? Makaburi yako mbele yetu. Ni kweli tuelewa, lakini kidogo dogo, kidogo kidogo, hiyo una dhamana ya kwamba wewe tarehe fulani utaingia kaburini, utakuwa ushabadilika mpaka wakati wako wa kufa wewe, mauti yaja, yawa tayari ile kidogo kidogo ushafikia kwenye malengo. Je, una dhamana hiyo? Nani mwenye dhamana hiyo? Kwa hiyo watu wakawa wanalazimu wanaifuata amri ya Mwenyezi Mungu mara ya kwanza kabisa pasi na kukhalifu, wala hakupatikana askari wa kupita nyumba hadi nyumba, kwamba eti kuna doria ya askari yaangalia watu wote waliobakisha pombe nyumbani kwao. Amri imekuja, mwaga pombe, pombe imwagwe, basi kulewa, basi kulewa. Hakuna jeshi kwamba ulipita mgambo, walipita askari pigiposi, wamekuja pita nyumba hadi nyumba, pombe umuhimu, wacha tusake. Hamna pombe, wamemwaga wenyewe kwa khiari zao. Wasema kwamba mpaka mitaa ya Madina inachirizika pombe tu. Twaweza? Haya ameeleza kwenye kitabu Hizbu Tahariri ukurasa 104. Qultu, mimi nasema sasa, wa hadha yatatallabu ila ilmin wa ta'limin wa juhdin fi da'wati ila Allah. Jambo hili linataka elimu na kuelimisha na juhudi katika da'wa. Yani watu warudi katika hali hizi sasa tulizozitaja, kunahitajika juhudi ya ilmu, juhudi ya kuelimisha. Wenye elimu wasiwe wavivu wa kutaalamisha watu. Juhudi ifanyike katika ulinganizi, kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini biwasailiha almashru'a, kwa wasaili zake zote zile za kisheria. Yani watu wasibuni sheria zao wanazotaka wao wenyewe na njia wanazotaka wao wenyewe. Na isitoshe wasabiri alaiha, na kuvumilia juu yake, kwa sababu kila mwenye kusimama kwa ajili ya da'watu ila Allah, wallahi atakuwa ni muharab, atapigwa vita. Yoyote atakayesimama kuzungumza ukweli, watu watampiga vita. Na ndiyo maana Luqmanul Hakim anamwambia kijana wake kwamba wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar, kisha anamwambia wasbir ala ma asabak, amrisha mema Kataza maovu na uwe mvumilivu kwa yatakayokufika. Suala la kuamrisha mema na kukataza maovu, utatukaniwa baba, utatukaniwa mama, utatukaniwa mke, utatukanwa mwenyewe, utadhulumiwa, utasengenywa, utafanyiwa udhia wa kila namna. Manabii wamefikishwa hivyo, seuze watu wengine. Kwa hiyo ashaddu nnasi balaan al-anbiyau fal-amthalu al-amthal, watu watakaokuwa na balaa zaidi na mitihani zaidi ni mitume ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wafikisha risala na ukweli kwa watu, na watu walio mfano manabii na walio mfano manabii wataudhiwa. Kwa hiyo nataka subra kulingania katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yataka juhudi wa tawfiq min Allah Azza wa Jalla, na inatakikana upate tawfiki kwa Allah, muombe Mwenyezi Mungu akuwafikishe. Wafaqana Allah wa iyyakum ala hadha, Mwenyezi Mungu atuwafikishe sisi na nyinyi katika hili. Lakini suala hili linataka taufiki ya Allah, na taufiki haiwezi kupatikana kama hakuna ukweli wa nia. Maneno yatoke kwenye moyo kikweli kweli, yataingia katika moyo ukweli kabisa, na wala hakuna uchawi katika hili. Kwa hiyo watu wabainishi na wala wasiwe na wasiwasi. Wa min huna yatahattamu manhaju at-tasfiya wat-tarbiya, tilka al-manhaj ar-rabbani التي كان ينشدها العلامة المحدث الموفق محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله طول حياته ويسعى لتحقيقه فجزاه الله عنا خير الجزاء. Hapa kuanzia hapa sasa inakuwa ni wajibu, inakuwa ni lazima kuifuata manhaji ya tasfia, kusafisha kwanza na kuwalia watu katika usafi. Ni lazima dini isafishwe, akida ya Kiislamu, itikadi za watu zisafishwe na ushirikina. Waislamu wengi katika vifua vyao bado wana nongonongo za ushirikina. Akipatwa na balaa mbio ukimbilia kwenye shirki, akipatwa na mtihani mbio ukimbilia katika asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wangapi wamepewa mitihani wakashindwa kuvumilia, wakafanya intikasi, wakarudi nyuma visigino, wakaacha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wangapi wameshindwa kuvumilia katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakarudi katika khurafati na bid'a. Watu wangapi wameshindwa kuvumilia katika kutekeleza mema, wakarudi wakaingia katika ufuska. Watu wangapi wameshindwa kutekeleza sala na ibada za faradhi? Watu wangapi? Kwa lazima ipatikane tasfia katika umma, ili watu waondolewe nongonongo za ushirikina katika vifua vyao. Tasfia katika masala ya ibadat na bid'a ziondoshwe, kusafishwe. Ibada nyingi zimeingia ambazo ni potofu, hazikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo zina uhakika kwamba hizo hazikuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimuuliza Muislamu, hii kafundisha Mtume? Leo waleta adhkar, waleta mridu, wasema ni dhikri, kafundisha Mtume? Wakwambia kwani una ubaya gani? Haina ubaya gani? Tuseme haina ubaya, na uzuri pia haina. Haikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwaje na uzuri? Dini ya Rasuli haikuwa ni kukohoa bwana, watu wakaunguruma na nini. Hakuna dini ya sampuli hiyo, hakufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala Mtume hakufundisha dhikri ya kusema ya Allah ya Allah ya Allah, au kusema ya Latifu ya Latif. La, Mtume alikuwa akifundisha maneno kamili kamili bwana, sentence iliyo kamili, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar na nyinginezo. Kwa hiyo dini lazima isafishwe na uchafu wa bid'a. Akhlaqi, tabia ni lazima zisafishwe, tarbia, tasfia ipatikane. Watu wamerithi tabia za kimagharibi na ambazo wanaendelea kuzipandikiza kwa vizazi vyao kwa njia ambazo ni za kisasa, kwa kupitia vyombo vya habari, magazeti, redio, matelevision na mambo mengineyo ambayo yanawaharibu watoto wa Kiislamu. Akhlaqi zimekuwa potofu, kwa hiyo lazima zifanywe tasfia, watu warudi katika akhlaqi za Kiislamu. Kwa tasfia katika aqida, tasfia katika manhaji ya dawa, tasfia katika ibada, tasfia katika kila kitu. Tena watarbiyat, na vile vile kupatikane malezi yaliyo sahihi, malezi, watu walelewe katika misingi sahihi jamaa. Wa atasema tilka almanhaju rabbani, nayo ndio ile manhaji tukufu ya kimwenyezi Mungu, allati kana sawa sawa ni alladhi, almanhaju alladhi ndio sawa sawa, kana yanshuduha, yanshuduhu inakuwa ni sawa sawa, katarudi kwenye manhaji.
المنهج الرباني الذي كان ينشده العلامة المحدث الموفق, manhaji ile ambayo alikuwa akiitangaza mwanawachuoni wa hadithi Mwenyezi Mungu aliyemwafikisha Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah tula hayatihi, maisha yake yote, wayasa litahqiqihi, na akawa amekwenda mbio katika kuhakikisha kupatikana jambo hilo. Fajazahu Allahu anna khaira aljazaa, Mwenyezi Mungu amlipe kwa yale aliyotufanyia sisi bora ya malipo. Hadha akhiru ma waffaqana Allahu lijam'ihi fi hadhihi almadda, wa narju almawla ta'ala an yuwaffiqana fi alkhairat fi alhayati qabla almamat, kama nas'aluhu jalla wa ala almazida min fadlihi, wa yarzuqana ilman nafi'a wa amalan salihan, innahu waliyun dhalik والقادر عليه. سبحانك اللهم وبحمدك, وأشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك. كتبها أبو الفضل قاسم السلفي. Yatosha mpaka hapo. Musalli wa musallima ala rasulil huda Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalus salati wa taslim. Kwa hiyo kwa kurukaruka na mambo mengineyo na kwenda haraka, lakini lengo ilikuwa ni kufikisha ujumbe juu ya haya ambayo tumeyasikia, yale ambayo yako katika haki na yako katika njia sawa sawa, basi ni watu hakuna njia nyingine zaidi ya kuyafata, na yale ambayo zalla fihi qalami wa naba fihi qawli, yale ambayo kauli yangu imepituka mipaka, kalamu yangu ikateleza, na mimi ni mwenyewe nikaenda kinyume, fallahu wa rasuluhu bari'an, Mwenyezi Mungu na mtume wake wako mbali nayo. Fahuwa minni wa shaytan wa min ash-shaytan, yatokana na mimi mwenyewe na shaytan, wal iyadhu billah, wa natabarra min Allah alqawlu alayhi bila ilm. Kwa hiyo kitu kikubwa ni watu kuangalia yale ya haki na kuyafuata, na yale ambayo hayako ya sawa na kujirekebisha na yale ya sawa. Na sisi wenyewe tutakapoona kwamba hili si sawa, tutarudi na kuambia watu kwamba hili si sawa na sawa ni hili. Kitu kikubwa ni haki. Usiangalie mtu wala usimche mtu na kumwogopa mtu, angalia haki iko wapi uifuate, khalas. Kwa hiyo haya ndio ambayo tumefikisha. Kama mtu anataka uhakika zaidi wa majambo tuliyoeleza, tumetaja reference ndani ya pamphlet hizi, kwa hiyo mtu azirejee na akahakikishe mwenyewe kwenye vitabu hivyo. Na mengi tumekuja na vingi tumekuja navyo, tumeonyesha mbele yetu kwamba fulani kitu fulani kiko humu, fulani iko mahali fulani, fulani kiko mahali fulani. Yote haya ni kuwapa yakini ya kwamba tunayozungumza ni mambo ambayo yamethibiti kutoka kwa wenyewe wenye kunasibishiwa kutoka kwao, na hatuwezi kumzulia mtu jambo ambalo hakulisema. Na hiyo ndio manhaji sahihi ya Ahlusunna wal Jamaa. Na nyoyo zetu sisi zote ziko wazi kujadiliana kwa haki, na yoyote anayeona kwamba ni kinyume na hivi kiilmu, mijadala isiyokuwa na faida, miraa na ubishi ambao hautakikani, Mtume aliokataza kisheria ni ule ambao watu wajadiliana kwa batil. Huo sisi hatuna shida nao. Watu wakabishana makelele, wakapigana makelele kwenye vijiwe, kwenye makahawa, hayo hayana faida yoyote. Nadhani mambo tuliyozungumza hapa juzi kuhusiana na masala ya Ahlul Kitabi, mjadala wa Kiislamu huenda namna ile. Huyu azungumza atoa rai yake kwa heshima na ihtiramu, na yule azungumza akatoa rai yake heshima na ihtiramu, wala hakuna ugomvi. Hivi ndivyo takikana watu waende. Sisi tunaweza tukakaa katika masala mamoja tukakhtalifiana, na sisi bali ni maulama wetu wamekhtalifiana kwa mujibu wa nususi. Haya ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo yeyote ambaye anaona kinyume tunapozungumza, fa ahlan wa sahlan wa marhaban bih, mlango haujafungwa. Kwa hiyo nitawachia wenzangu, wao watasimamia swala la kujibu maswali.